Oh, yeah. Oh.
Inaitwa Planet Bongo kutoka East Africa Radio 88.1 kwa Dar es Salaam. Haya, sawa, time ya kwenda kuzungumza na kundi zima la Timamu.
Timamu TV in the house.
Timamu ni matokeo ya teknolojia. Kuna wimbo mpya. Unahangaika na mnazi sio? Uelewi unachokifanya tough. Ideas zinatoka wapi? Nani
Bingwa wa idea hapa.
Yes, kiungo mchezeshaji pale Timamu.
Master plan kwa kweli ni Timos Conrad Kachumia Njimba.
Njimba, Tembo.
Our manager.
Our manager.
Yuko wapi sasa?
Ndo nani? Ndo yule?
My husband.
Wewe mzee njoo, wewe mzee.
Inabidi nisogee.
Hivi hii idea
Nisogee tu.
No.
mic inapanda hii. Hii idea yote ya Timamu ni wewe.
Yeah. Yeah, the idea sijaelewa namaanisha nini.
Kwa maana ya source, mzizi wa kuwaleta watu hapa.
Yeah, the source, yeah.
Lakini pia na episode tofauti tofauti ambazo tunaziona kwenye mitandao.
Yeah, exactly. Yeah. Ndio hiyo mimi ni kama mnavyojua ndio mkurugenzi wa kampuni ya Timamu pia na vile vile ndio manager wa wasanii wa Timamu wote. So ni come up na idea ya kusema okay, ngoja tutengeneze wasanii ambao wanaweza wakafanya vizuri hata kama Bongo Movies ziko down kidogo. Lakini watakuwa ni waigizaji, sifa yao ni waigizaji na wanafanya vizuri japokuwa sanaa ya uigizaji kidogo kama Bongo ilikuwa inalega. Lakini nashukuru kwa bahati nzuri nimepata watu sahihi.
Haya, kabla tujaenda kumtambua ama kufanya
Msanii wetu mpya.
Ile issue ya Ben Pol mlikuwa mkizungumza.
Hilo ndio lilikuwa.
Hiyo mimi naomba nisogee pembeni.
Sawa.
Ebitoke bado ni bikira na are you still dating Ben Pol? Sorry, bado unaendelea kutembea na Ben Pol?
Mimi simuelewi sasa Ben Pol.
Kidume
Simu, hapokei, text, anijibu, ananishiti, yani mimi sijui kwa nini.
Wakati uliposema unampenda Ben Pol, ikamfikia na bahati nzuri mkakutana, mkawa kwenye mahusiano, sio?
Ndio.
Ben Pol wakati huo yuko na binti, kuna msichana yuko naye na wamezaa naye pamoja.
Lakini walikuwa wameshaachana.
Walibroke wale.
Eh?
Eh.
Uliongea naye msichana?
Sikuongea naye, walikuwa wameshaachana.
Ye, Ben Pol mwenyewe ndo alikwambia ameachana naye.
Hiyo ndio ilikuwa inajulikana.
Wapi?
Inajulikana public pote wameshaachana.
JR hiyo unaifahamu?
Kama miaka mingapi imepita, sijui miaka mingapi.
Kwa hiyo jamaa alikuwa yuko single tu.
Eh, alikuwa single ndio.
Una hakika gani alikuwa single? What if alikuwa na date?
No, alisema Ben Pol hapa, alisema alikuwa single.
Jamani.
Hongera mama.
Asante.
Sasa ameporonyoka vipi?
Hawezi kuniporonyoka kwa sababu mimi tulipanga kabisa malengo.
Kama nini?
Nitaendelea kuyapigania.
Kama nini?
Tulipanga vitu vingi sana.
Watoto.
Kimoja hapo naweza nikasema.
Yaani
Haya bwana.
Hebu tusikilize ngoma ya Niwa mimi. Karibu boss, karibu boss hapa.
Njoo, chuma hiki hapa kinaitwa Ada.
Naomba
Chukua hiyo.
Kamata hiyo, kamata hiyo.
Ada.
Umeleta kubwa, watu wote wamekusindikiza wewe. Baadhi ya maneno ambayo nadhani yalikuwa yanaongelewa kati kwenye zile clip ni maneno ambayo yanatumika kwenye ngoma yako, ndio, si ndio? Ni nini cha ziada? Wewe ndio utakayekuja kumfunika Alikiba kwa sababu Mama Ashura alikuwa anahitaji kuona baadhi ya vitu vya muhimu. Ni nini nachokiona hapa? Ni nitoe leo.
Mimi siwezi kusema kwamba naweza nikamfunika Alikiba.
Haya.
Mimi Alikiba Yeah.
Bora umesema.
Mimi na Alikiba naweza nikasema wote sisi ni watafutaji. Sisi tupo kazini. Kwa siwezi kusema kwamba naweza nikafanyaje nikamfunika. Yeah, kila mtu atasimamia kwenye upande wake.
Ben Pol vipi? Huwezi kumfunika Ben Pol?
Kila mtu atasimamia upande wake.
Inabidi tusikie ngoma ya?
Haya, sawa, haina noma.
Ada mimi yule yule uliniacha kipindi kile, wala sijabadilika, msimamo wangu uko pale pale. Uliumiza roho yangu wangu chuki imezidi upendo. Ulipondoka uliumiza roho yangu, wangu chuki imezidi upendo.
Tamani aimbe kidogo pale ulipoondoka uliumiza roho yangu, something like that, nimecatch. Niimbie kidogo.
Ulipoondoka uliumiza roho yangu. Kwangu chuki imezidi upendo. Ulipoondoka uliumiza roho yangu. Kwangu chuki imezidi upendo.
Unasema pale au unasema nini?
Sio mchezo.
Yaani wacheni haki ya Mungu. Mwanzo nilikuwa nalalamika kwa nini mtu ukimshirikisha na kuvimbia na kukasirikia, hata hela yako apokei, simu yako yani hivyo yani. Nikaona kama wanavimba lakini
kama nani ambao imesha kukuta afu ni maarufu alikuvimbia hivyo?
Dadangu, wewe siwezi kuongea hivyo, naweza nikatengeneza ugomvi. Ndio kwanza naanza safari ndio tena nianze kutengeneza mabifa.
Timamu uko sehemu ambapo it's okay kuwa na ugomvi.
Salala.
Chokozi sana huyu.
Sawa bana, King Bruno JR kutoka pande za Dodoma 99.6 anasema oi mjukuu ni aje, jamaa akajitahidi kutushika masikio. Kifupi ngoma ni kali, mchizi katisha, mpe big up. Mwambie huyo mtoto Ebitoke atulie tu aje kwangu. Pole.
Huyo ametisha.
Sawa jamani, asanteni sana. Shukrani, kila la heri tuwatakie. Sasa kutoka maigizo mpaka muziki.
Yeah.
Naona mnaendelea kukua.
Yo, nashukuru sana ndugu zangu, shabiki zangu kwa kusapoti mziki wangu, na kama wewe hujausikiliza mziki wangu basi ingia kwenye bio yangu official Addah, inakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yangu, pia ukapakua mzigo na ukashare na raia wengine wote.